Mpenzi mtazamaji, hapa niko katika maeneo ya Serena ambako nimekutana na viongozi hawa wa Malindi Umbrella Motorcycle Riders ambao kesho watakuwa wanaandaa mashindano yao ya soka, na weekend hii wako na mashindano babu kubwa ambayo watakuwa wanafanyika katika mji wa Malindi. Lakini sipendi niongee mimi, ningependa tusikie wenyewe wakiyazungumzia mashindano haya, lakini nitakuwa naanza na kiongozi wao ambaye ndio huyu hapa. Wanakuhitaji ndugu yangu.
Wananiita John Randu Nzai, mwenyekiti wa muungano wa bodaboda Malindi, naibu mwenyekiti wa muungano wa bodaboda kaunti ya Kilifi, mwenyekiti wa sako ya bodaboda Malindi Town Ward, na mwenyekiti wa kamati ya michezo ukanda wa Pwani upande wa bodaboda, na mwisho kabisa mwenyekiti wa timu ya soka ya bodaboda Malindi almaarufu Maumori Soccer Club.
Kwanza huu muungano ulianza lini muungano?
Muungano ulianza mwaka 2014 na malengo ilikuwa ni kuwaleta wanabodaboda pamoja, tuweze kuwa na sauti, tuweze kuwa na bargaining power, tuweze pia kushikana mikono katika hali zote ambazo zitatokea katika safari yetu. Yeah.
Na bila shaka muungano umekuwa na manufaa mpaka kufikia sasa.
Ya, muungano umekuwa na manufaa kwa sababu leo hii tunatambulikana kwamba tuko na uongozi. So jambo lolote ambalo linahusiana na bodaboda, kwanza ofisi inahusishwa. Kwa hivyo tunaweza tukapanga mipango mezani kabla kutekeleza. Hilo ni jambo la msingi. Jambo la pili, pia tumekuwa tukishirikiana na washikadau mbalimbali kuweza kuona kwamba jamii ya bodaboda inanufaika kwa jambo moja ama lingine, ambapo awali haingewezekana kwa sababu haikujulikana nani mwenyekiti, nani mweka hazina na ni nani mwandishi. Jambo lingine pia limetupa kuwa na mwelekeo mzuri kwenye sekta. Kukitokea lolote, uongozi unaweza ukahusishwa kuleta marekebisho. Unajua bodaboda amekuwa watu wa vurugu hapa na pale, lakini ukiangalia siku za hivi karibuni Malindi upande wa nidhamu kidogo tunashukuru, na ni kwa sababu ya huu muungano na ushirikiano na washikadau. So ni baadhi ya manufaa ya muungano. Na kitu kingine ni jambo ambalo hivi karibuni tumelifanya la kuketi chini na kuja na fikra ya kutengeneza timu ya wanabodaboda kwa ajili ya kuviinua vipaji vilivyoko miongoni mwa wanabodaboda, kutumia soka kuleta nidhamu, kutumia soka kupaza sauti zetu katika masuala ibuka ya kijamii kama dhulma za kijinsia, usalama barabarani na mengineyo. Yote yamefanyika kwa sababu ya huu muungano.
Okay. Na bila shaka kesho mtakuwa ni kama mtakuwa mnasherehekea anniversary
ya upande wa timu. Kesho itakuwa tunasherehekea mwaka mmoja tangu kuidhinisha. Haijakaa sana hii timu, lakini katika kipindi cha mwaka mmoja tumeona ni vyema tuweze kuitambua hiyo siku kwa kucheza mechi babu kubwa, mechi ambayo itakuwa gumzo, mechi ambayo italeta mwamko mpya kwa wanabodaboda upande wa sports, na mechi ambayo pia itatuunganisha zaidi na washikadau ikiwemo Lulu FM, kwa sababu ni kwa jambo hilo limefanya leo hii tuko pamoja tukijaribu kusemezana. Yeah.
Mpinzani wenu mara hii mmechukua kutoka Kisurutini, hamjaona kwengine labda?
Malindi kwa sasa tumekuwa tishio.
Okay.
Yeah, Malindi kwa sasa Maumori Soccer Club nashukuru Mungu tumekuwa tishio. Sasa tukaona tusiendelee kuwatishia zaidi, tujaribu pia kuvuka boda ili kupanua network yetu, ili kuzidi kuuza timu yetu pia. Ndio nikaweza kuwasiliana na mwenyekiti mwenza wa eneo bunge la Rabai kama wanaweza kuwa wenyeji wetu ama wageni wetu, na wakakubali. Kwa hivyo pia ina uzito fulani. Viongozi wao wamewasimamia, mbunge wao the area MC wa Rabai Kisurutini kuwaleta. Kwa hivyo lazima wao wanakuja wamejipanga, na sisi pia tunataka kutumana salamu kwa wale viongozi wenye wamewaleta hapa kwamba Malindi bodaboda kwenye soka wameamua.
Hao wanapata ile backup kutoka kwa mheshimiwa wao.
Yeah.
Bila shaka umemzungumzia MCA hapo. Malindi vipi? Nyinyi wenyewe
ni swala tata kidogo, lakini naweza nikasema Malindi tunashukuru. Tuna washikadau ambao wametushika mikono. Viongozi walio mamlakani kwa sasa hawajatupa support inayohitajika, lakini maybe wajao, kwa sababu uchaguzi haukai milele, maybe wajao 2027 kwenda mbele watatutambua zaidi, lakini walio mamlakani kidogo wametuacha. Lakini kuna washikadau ambao wametushika mikono sana, wameshika hii timu, wamesimama na hii timu, marafiki, watu binafsi na watarajiwa, lakini walioko wamezembea kiasi.
Okay.
Yeah.
Labda katika miaka ijayo, je, mko na mpango labda kuiregister timu labda ishiriki katika ligi za kawaida za vijana wengine ambao wanacheza, kwa mfano kama sasa kuna ligi za FKF ambazo zinaendelea. Je, mko na mpango huo kama Malindi Umbrella Motorcycle Riders?
Kama Maumori Soccer Club, ajenda kuu ni kuiregister team na hata mada moja ya kesho ni hiyo ambayo tutashare na washikadau wenye watakuwa wamefika Alaskan kuwapa ruwaza ya timu. Tunataka kuparticipate FKF sub county this season ikiwa Mungu atatuajalia kujiandikisha, kwa sababu vipaji vipo, vijana wako tayari. Kile tu kiko tunasubiri kupata nafasi ya kusajili timu, tukuwe affiliated na FKF, tupate vifaa vinavyohitajika kimazoezi, alafu sikizie mshindo. Yeah.
Hawa wachezaji wako unawatoa wapi? Je, ni bodaboda tu ama kuna vijana ambao mnawarecruit kuwaleta?
Hii timu ni ya muungano wa bodaboda. Kwa hivyo priority ni mwana bodaboda mcheza soka, si yule mwana bodaboda tu wa kuketi kijiweni. Kwa hivyo kitu nilichofanya, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa eneo bunge, nikishirikiana na viongozi wangu, tulitumia viongozi wenzetu wa bodaboda katika ngazi ya ward watutafutie vijana kule kwao bodaboda wanaocheza soka. Kwa hivyo kwetu ikawa kazi rahisi. Tukapata Ganda, tukapata Kakuyuni, tukapata Jilore, Malindi Town Ward ndio nyumbani tayari, sisi wenyewe tuko hapa na Shela. Kwa hivyo wakaletwa vijana, tukawapa ruwaza ya timu, wakaielewa, wakajitolea. Kwa hivyo kwa sasa tunaendelea vizuri, lakini pia ikitokea kwamba tunahitaji kuongezea nguvu na wanabodaboda wapiga soka wameisha, tunakaribisha watu wengine, kwa sababu maono tulionayo ni ya kusonga mbele, lakini kwa sasa focus ni bodaboda. Na pia tumetumia kama njia ya kuweza kutoa wale wanabodaboda wenye umri mdogo, wale underage riders. Ikiwa yuko na kipaji, tunamdiscourage kuendesha boda, tunamuencourage kujiunga na timu, apige soka, kama ni kusoma asome, umri wake ukifika kupiga boda apige boda. So hiyo pia ni kigezo kimoja wapo cha kufanya hii timu tuikazie iweko, ili pia tusaidie ku deal na challenges kama hizo.
Kwa yule ambaye anatazama saa hii, mpatie line up kesho tukifika pale Alaskan tunaanzaje? Kwanza mualike alafu tuendelee.
Ndugu mtazamaji, nakukaribisha sana katika uga wa Alaskan kesho, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kipute kitaanza saa 4 juu ya alama, Mungu akituajalia. Kwa hivyo fika ujionee vipaji vyenye hujawahi kuwazia wala kufikiria vinaweza patikana miongoni mwa wanabodaboda. Tunafika mapema kwa sababu wenyeji wetu wamejipanga, wanakuja kwa fujo, wanakuja kwa mpigo. Tunaomba wana Malindi, wana bodaboda na jamii nzima mjitokeze mapema tu, mida saa 3 tuwe tumeingia, tupange vile tutasherehekea ushindi wetu, alafu tusubiri ngarambe yenyewe ianze.
Aha, unaitwa nani kwanza?
Kwa majina naitwa Martin Chalo. Mimi ndo TM wa hiyo timu ya bodaboda. Tumejikaza sana kwa hali na mali, na changamoto zipo, na changamoto maishani ni muhimu, zinakujenga kwenda mbele, lakini kile tumefanya saa hii ni kitu kinaonekana, hata kama hatuna kitu, lakini tumejikaza. Kile nahimiza wanabodaboda wote, nidhamu ni muhimu maishani, hata si kwa barabara. Maishani lazima uwe na nidhamu na kila kitu. Nchi yetu inakontroliwa na sheria. Kwa hivyo sote tuko chini ya sheria na tusilalamike sana katika masuala ya walinda usalama. Wao wako kazi yao na sisi tufanye kazi yetu. Tukija kwa masuala ya mpira, tunahimiza mabodaboda wote. Kadri unavyofanya kazi, kuwa na kitu kingine unafanya ya kuchangia katika jamii. Kwa hivyo usiseme mimi ni bodaboda, kipaji chako uache kule nyumbani, njoo jiunge na sisi tusongeze mbele.
Mimi ndio head coach wa bodaboda ni Momori. Kitu naweza himiza vijana na bodaboda wenzetu, mtu usifungiwe nje kwa mpira. Kuna vipaji vingi, vingi sana, because mimi nikiangalia tangu nianze kuangalia mpira, unakuja unakuta mchezaji ni mzuri pale ground, lakini kesho yake kumkuta mkuta kwa bodaboda, lakini ukimwambia jiunge na timu ya bodaboda inakuwa ni anaanza kutafuta sababu. Lakini tunataka tutengeneze timu ya bodaboda ambayo ni yetu, team strong, ambapo tukitoka hapa tukienda hata mahali popote kila mtu atakuwa atambua. Ni hayo tu.
Mimi naitwa Luwali Charo Chengo, mimi ndo mweka hazina wa hii timu Momori FC Club. Kile ningewahimiza, mengi yameongewa na baadhi yetu, lakini mimi nahimiza viongozi waweze kushika mkono, waweze kujua kuna mahali tunaelekea kwa ajili yao, sisi tusonge mbele, tusonge mbele. Ni hayo tu.